Mandala hapa bwana, Ubaya Ubwela umefanyika dakika za jioni sana, mashabiki mnavuja jasho jembamba, mnahofia alama kuzipoteza alama tatu bwana. Ubaya Ubwela leo umekwama wapi leo?
Da, kwanza muhimu pointi tatu. Kwa sababu ligi
Leo hii imekuwa muhimu pointi tatu.
Ligi pointi, si ndio? Tushapata pointi tatu, iko ndo cha kwanza. Ukiangalia uwanjani kwenye pitch tumepiga mpira mkubwa sana. Draft uliziona nadhani. Zilikuwepo wewe shahidi uwanjani. Draft zilikuwepo, zilipigwa nyingi sana uwanjani, si ndio? Lakini mipira yetu si na mambo mengi bwana, si ndio? Kuna tukio limeonekana hapa mchana hapa, kama mliona kuna vurugu ilitokea kwenye uwanja.
Tukio gani?
Wewe hujaona hapa vurugu mechi hapa KMC hata kufanya mazoezi mara huyu azuiliwe, hujaona ile tukio?
Mwenye uwanja alikuwa anataka kufagia uwanja wake.
Sio mwenye uwanja. Unapokubali kumpangisha mtu kwenye nyumba, kwa hiyo na yeye mpangaji ana sheria zake anazo.
Ukimpangisha mtu kwenye nyumba uruhusiwi kufagia nyumba yako uwanja.
Uwanja nyumbani wa Simba, uwanja nyumbani wa Yanga, uwanja nyumbani wa KMC. KMC anapocheza yeye ndo kwake. Simba anapocheza hiyo siku yeye ndo kwake. Kwa hiyo leo upo chini yetu sisi. Haikutakiwa KMC aje afanye mazoezi. Tulishagundua muunganiko wao, wanataka watufanye kwa sababu washaeka ahadi kwamba sisi mpaka Krismasi ligi hatuongozi. Kwa hiyo moja ya mbinu leo tushushwe leo tusipate nini matokeo, tushastukia. Lakini maana timu kubwa lazima tupate matokeo kivyovyote, yani muda, yani taka usitake lazima tupate matokeo. Tutaongea na uongozi wetu sisi, tuwaachie uwanja wao.
Okay. Unataka kukimbia tena?
Kwa mjomba tunarudi Chamanzi.
Kule tena mlikokimbia.
Mjomba wetu ndo mjomba sisi, mjomba wetu Hapo sisi hatulipi kodi.
Mbona mapema?
Mjomba wetu sisi hatulipi kodi.
Kumbe
Tunahama. Vitu viwili watakao vijue. Kama sisi kitokea tumehama, tunahama kwa sababu tumepata ushindi mwembamba. Yanga alihama kwa sababu alitobolewa mechi mbili kule. Vitu viwili tofauti uvielewe, si ndio? Sisi hatujalizika na matokeo. Ugenini tunapata goli 5. Hapa nyumbani tuje kupata goli moja tena kwa shida la penalti. Ateba anaingia kwenye box anatetemeka tu. Katoka kuombewa juzi anatetemeka. Wameologa uwanja, tumewashtukia, wameungana ili watushushe sisi. Na wameahidi ile timu watapata milioni 20 leo wakitoa sare na Simba. Kwa timu kubwa kama Simba huwezi kupata, yani huwezi kuibetia Simba.
Nani ambaye aliahidi milioni 20?
Hatuwezi kuwataja kwani hawajulikani.
Au wenyewe kwa wenyewe waliahidiana milioni 20?
Kwani wewe hujui bwana, wewe hujui hao nao.
JKT waliahidiana milioni 20.
Wenye roho mbaya na sisi wenyewe hamwajui.
JKT waliahidiwa milioni 20.
Wenye roho mbaya na sisi wenyewe hamwajui bwana, wenye roho mbaya na sisi yani roho zao zimekaa hivi na sisi hapa.
Mimi nitawajuaje we kaka?
Wenyewe hamwajui bwana, mtamfiche tu nyewe waandishi.
Mimi siwajui. Mimi siwajui.
Hamjui. Wenye roho mbaya na sisi hamjui.
Nani?
Walioahidi sisi Krismasi mpaka tarehe 1 hatuongozi ligi kuu nani?
Simjui.
Kuna mtu aliahidi hapo kwamba mpaka tarehe 1 aongozi ligi. Mpaka tarehe 1.
Tarehe moja bado. Tarehe moja bado.
Bado siku ngapi?
Ndio kwanza leo tarehe 25 leo.
Tarehe 25, si ndio? Tarehe 25 ni kesho. Leo 24, kesho tarehe 25. Kwa hiyo bado siku 5. Ndani ya siku 5, ndani ya siku 5 ndio mwaka unabadilika, si ndio? Mechi inaanza tarehe ngapi?
Bado siku 6 hapo kwa sababu huu mwezi unaisha tarehe 31.
Mechi inayofuata mechi za tarehe ngapi?
Tarehe 28.
Mechi inayofuata na tarehe ngapi? Kwa akili yako mimi nitaenda kufungwa na nani?
Tarehe 28.
Na Singida atanifunga mimi? Hii Simba ya Mpanzu, Singida mimi nifunge.
Mimi nitajuaje?
Naacha kushabikia mpira. Mpanzu yupo ndani, mimi nifungwe na Singida, sio mpira tena.
Mpanzu huyu
Itakuwa sio Simba, itakuwa paka.
ambaye leo ameflop.
Mpanzu yupo ndani, mchezaji mwenye very AQ na mchezaji mwenye very confidence, yupo uwanjani anapiga pasi nyingi, ni mchezaji ambaye peke yake uwanjani anapiga pasi 1250 uwanjani. Mpanzu mfunge Simba.
Singida huyu ambaye leo ametoka kumnyoosha mtu juu nyumbani kwake.
Hiyo huyo mtu ndo kamnyosha, sio Simba. Kama Mwarabu analalamika kwa Simba, mimi nisumbue Singida. Sikiliza, tunapoongelea football, structure ya mpira wa Tanzania ni Simba, icon ni Simba.
Okay.
Sisi tuna ndo sura ya mpira, ndo tunaielezea nini maana dakika 90. Usishangilie mpaka dakika ya mwisho. Ile mechi ya Tabora Yanga leo kufa, ingekuwepo Simba, Simba isingekufa.
Na Tabora wanawatamani leo kesho.
Tabora mimi nimempiga 3.
Sema mlimpiga wakati yuko dhaifu ile hali.
Wale wachezaji waliocheza wachezaji wa timu gani?
Wakina wale wakina nani wale wote wakina Makambo wote hawakuwepo.
Wamesajiliwa na timu gani wachezaji waliocheza?
Wote hawakuwepo.
Sawa, wachezaji waliocheza Simba na Tabora wachezaji wa timu gani?
Wanasema kwamba walicheza wachezaji watano.
Acha siasa, nakuuliza swali. Wachezaji waliocheza na Tabora na Simba, wachezaji wa timu gani?
Tabora.
Wa Tabora. Kwa hiyo nimefunga timu gani? Tabora. Yanga kafungwa na timu gani? Tabora. Tabora nimempiga, wao wamezindua tawi Kongo. Yanga na ulikuwepo, ulienda kule. Na nakwambia kama hujui alikudanganya wewe.
Lile sio tawi la wale, sio wa Kongo. Wale madereva wa malori wa Tanzania walio kwa Makongo wamefungua tawi.
Kwani Kongo kuna dereva wa lori aliyekwama?
Madereva malori wanapeleka wanasafirisha mizigo Kongo kule ndio amefungua tawi la Yanga, sio Mkongo. Mkongo aache kushangilia AS Vita akashangilia Yanga na kujia akilini.
Kuna Wakongo kule lakini wanaoipenda Yanga.
Wewe nakuuliza, yaani aache kuishambulia TP Mazembe AS Vita akaishangilia Yanga.
Kuna Wakongo wanaoipenda Yanga.
Kama kuna matawi ya Kongo angepigwa kina Godi Yanga.
Sasa wamepigwa uwanjani?
Wangepigwa, si wana tawi kule angepigwa.
Hawajapigwa kwenye tawi.
Acha ni siasa bwana. Sisi tawi letu Singida. Si tawi letu Tabora. Wao si Kongo. Sisi tuna tawi hilo moja tu Tabora.
Kwa hiyo Tabora ni tawi lenu.
Na mtuma tunifungie Azam, nifungie Yanga basi. Nimemaliza. Basi So anajitamba na pointi 3 kwetu sisi.
Alafu na Yanga alimtuma nani aje kumfunga Simba?
Nisikilize, Yanga sanajitamba na pointi 3 kwetu sisi raundi ya pili. Sanajitamba. Sanajitamba na pointi 3 kwetu sisi. Akipata pointi 3 kwetu sisi tunamtuma Tabora, shughuli imeisha. Yaani na kama vile Yanga ushakuona mtu anamimina maji kwenye chujio. Yaani anamimina anashuka chini, ndio atachokifanya Yanga.
Umeona lakini mziki wake ule wa goli nyingi nyingi umesharudi.
Nani mimi ni yeye kashinda goli ngapi Yanga?
Goli mechi mbili ameshinda goli 7 zile.
Mechi ngapi?
Mechi mbili
Simba mechi mbili kashinda goli ngapi?
goli 6.
6 vipi?
Goli zingine za ameshinda goli 5 kule, goli 1 hapa.
Wapi? Wapi? Wapi?
Mimi namaanisha mechi mbili za mwisho za ligi.
Zipi? Nisikilize, mpira uhesabiwi hivyo. Unamhesabu Yanga kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi ana goli ngapi, kafunga goli ngapi?
Unajumuisha zote.
Statistical data of football. Una arrangement of mechi zote. Una plus, alafu unafanya nini? Tunasema kitaalamu una minus. Una minus hiyo kitaalamu. Ili umpate nani bora. Yaani ili nani umjue nani bora, unapiga statistical data of football, una plus whole match, alafu una minus, unakuja kupata jibu. Yanga kacheza mechi ngapi, kashinda mechi ngapi, kafungwa kashinda, kacheza mechi ngapi, kafungwa magoli mangapi, kashinda magoli mangapi. Ndio utapata utofauti wa Yanga na Simba huu msimu.
Kumbukumbu zangu mimi Yanga rais kama afunga goli 8 hivi. Goli 8
Yanga ndio timu iliyofunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga ndio timu yenye mabeki wabovu kwenye nchi kuliko timu yoyote. Yanga ndio timu rahisi kuifunga kwenye nchi kuliko timu yoyote. Kama hujui nakupa kodi.
Wanasema hivyo, unasema hivyo lakini hujaifunga we Yanga.
Ndio timu pekee ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 4.
Lakini
Ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 4.
wewe hujamfunga.
Haijawahi kutokea kwenye nchi.
Lakini wewe hujamfunga.
Ndio timu ya kwanza ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 4.
Lakini hujamfunga kaka.
Kagera yenyewe haijawahi kudhalilika kama Kagera Sugar haijawahi kudhalilika kama Yanga. Kagera Sugar haijawahi kudhalilika. Mwezi mmoja mechi 4 imefungwa.
So
Aibu.
anaweza Tabora, wewe unashindwa wapi?
Hataki kuongea Yanga. Yaani kipindi Yanga hataki kuongea, atakuwa anyamaze kwa sababu ametia aibu kwenye nchi, hata na Mungu hajawahi kufanya kwa kitendo. Mwezi mmoja mechi 4. Unamsifu kocha kacheza mechi 6, mechi 6 kafungwa 2, kasare 1, kashinda 3. Unamsifu. Wewe unajua mpira. What is the meaning of definition of football? Kitaalamu ni nini maana mpira?
Mechi 6 kaka.
Izipi?
Sio kumpa pressure hivyo.
Acheni mipira mdomoni.
Sio kumpa pressure hivyo.
Acheni mipira mdomoni.
Unampa pressure hivyo kocha na mechi 6?
Narudia hii kauli. Kwa siasa, yani tukiongea siasa mdomoni, Yanga robo finali anacheza klabu bingwa kwa siasa, kwa mdomo, kwa sababu atasema nampiga si nani, nampiga Mazembe, si kwa siasa.
Kwani hawezi kumpiga?
Lakini kwa arrangement of football Yanga hawezi kwenda robo finali. Haiwezekani uende wewe na pointi 1 mechi 3 ashinde kwenda wale kule. Huo sio mpira utakuwa.
Unajisaulisha Belouizdad anakula chuma 4 pale kaka taifa.
Kwa hiyo kwa akili yako wewe hizi mechi 3 zilizobakisha Yanga zote anashinda, wale wote wanafungwa tu. Wale viwete kwa hiyo. Yaani wao wanafungwa tu. Yeye anashinda tu. Mungu ndugu yake.
Kwani Simba alifungwa na nani?
Yaani nikuulize swali, ili Yanga aende robo finali inatakiwa zile timu zote zinafungwa, yeye anashinda zote. Kwa hiyo inakujia akilini, yani yeye ashinde wale wafungwe tu.
Yaani ile cha msingi inabidi ashinde mechi zake ndo anaenda.
Zipi? Kwa sababu anaposhinda nao wafungwe. Kwa sababu yeye akishinda nao akishinda wanamzidi bado pointi.
Shinda kwa nani?
Haya, kashinda akampiga nani tufanye? Mazembe. Si ndio? Haya, Mazembe akaenda akipigwa na huko mtu anajiongezea pointi. Yeye naye kapata pointi 3.
Yeye kaja kupasuka kwa Mkapa.
Nisikilize, Yanga na pointi ngapi? Yanga na pointi ngapi? 1. Akishinda mechi zake 3 anakuwa na pointi ngapi? 10. Anapo yule kwa na pointi ngapi?
Yule ana pointi 4.
Anahitajika apate michezo mingapi ashinde?
Anatakiwa ashinde michezo yote.
Mpira wa hivyo hamna. Mathematical football inakataa. Hauwezi kudivide by four figure. Hakuna kitaalamu.
Anatakiwa ashinde michezo yote kaka.
Kitaalamu hiyo, kitaalamu perfect of football. Perfect of football kitaalamu. Na mashabiki wa Yanga ndio mashabiki. Ujue Simba tumeanzisha yani ujue sisi wana Simba kuna operation tumeanzisha. Kama huna elimu ya form 4 uruhusiwi kushabikia Simba.
Kama hauna elimu ya form 4 hauruhusi kuishabikia Simba, kwa sababu ukipima Tanzania mashabiki wengi wenye akili, yani akili zao decline of knowledge ni mashabiki wa Yanga. Mimi nafanya interview, mtu anakuja anakurupuka anaongea ongea, sasa ukosefu wa elimu.
Kwani hii decline ni nini?
Decline ni upunguaji wa kitu, decline of knowledge ni mashabiki wa Yanga. Ni mashabiki pekee ambao hajui mpira, ni mashabiki pekee wanatumika, ni mashabiki hata ukimuuliza Stenga na kazi gani hajui. Wewe shabiki unamshabikia beki ana goli 4 unashabikia. Mimi Simba mimi, nisikilize.
Si mchezaji wake.
Wewe Simba Junior hata shile goli 10 mimi sishangilii beki.
Kwani mbona mlishangilia goli la nani yule beki wenu yule nani?
Narudia, na ndio maana alivyoshinda, ndio maana Kapombe alivyoshinda goli wakaja maforward Mastenga akaja kufunga.
Kapombe yule.
Mimi siwezi kushangilia mimi kashinda beki.
Kwa hiyo goli la Kapombe leo kushangilia.
Sishangilii beki anafungaga. Beki afungi, furuku tu. Beki kazi yake sio kufunga kwenye mpira, beki kazi yake kukaba na kuanzisha mashambulizi. Akifunga ni kitu cha mwisho. Ni kitu cha mwisho. Umeona bwana? Kitu cha mwisho. Mama njoo ngoja.
Tumalize. Sawa.
Tumuite mama aje.
Sawa, tumalize na hili sasa.
Atoe hoja zake.
Mtani wako kesho anacheza. Unaziona pointi 3 kwake? Mtani wako kesho anacheza, unaziona pointi 3 kwake?
Yanga anacheza?
Anacheza na Dodoma Jiji.
Amfunge nani?
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Hatoki. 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 Ndio timu pekee Tanzania, narudia kauli, rahisi kuifunga kuliko timu yoyote. Ndio timu iliyopoteza mechi 4, imefungwa mechi 4 ndani ya mwezi mmoja, mechi 4.
Wana Yanga wanauliza hivi, kwenye hizo mechi 4 alizopoteza Yanga, wewe umemfunga ngapi?
Nani?
Mashabiki wa Yanga wanauliza hivi, si umesema Yanga amepoteza mechi 4?
Ndio.
Kwenye hizo mechi 4 wewe umemfunga ngapi?
Kwa hiyo ili ufungwe lazima ufungwe na Simba. Yaani ili ufungwe ili ulizike, Simba akufunga ndio ulizike. Yaani ufungwe na Simba ndio ulizike. Haya, subiri.
Ndio wanavyotaka wao.
Tutakutana. Siri ni mfunga mimi ndo alizike.
Nimjibu mama Yanga, naondoka Dodoma, nataka nimjibu.
Haya. Hatusubiri.
Wewe mama Yanga unasemaje?
Nasema hivi, mimi nilikuwa naenda chooni mama Yanga. Umeona, kwa sababu na safari ya kwenda Dodoma kwenda kuenjoy sikukuu. Umeona, niangalia Tongo anavyocheza Kakome Zazu.
Hapa ulikuwa unasemaje kuhusu mchezo?
Yaani mchezo wa leo kusema ukweli mama Yanga anasemaje? Ubaya ubwega wamebebwa.
Wamebebwa kwa nini?
Wamebebwa ile penalty ya kubebwa, dakika zimebaki 7 wamebebwa.
Kwani mtu si amekwatuliwa kwa nani?
Nakwambia hivi mpira wa leo wamebebwa mpaka wanachama wengine wanasema kwa mpira huu hatuendi. Na mimi nasema mama Yanga wamesema hatufungi. Nakwambia hivi timu ya wazee tunashinda.